Uko sure utaishi kwa nyumba ya Ruto na ulipi ushuru na ulipi rent hapo kwa nyumba ya Ruto? Then hii deposit ya 100,000, we ni mtu wa jua kali. In one month unaweza enda jua kali twice. So niambie, hii pesa utapata aje ndio ulipe hiyo deposit upatiwe nyumba uingie? My friend, tuangalieni vitu yenye zinaweza tusaidia. Mungeambia Raila Amolo Odinga angeambia Ruto ya kwamba hii 5 acres yenye napeana, nataka watu wa Kondele ama wana Kisumu wajengewe ka company, wafanye nini? Wakae hapo wafanye kazi. Mtu akikupea kampuni ya tissue, mtu ajenge hata kampuni ya yogurt, mtu ajenge hata kampuni ya sabuni, watu wafanye kazi hapo kwa kampuni, kuliko eti mtu anazindua mradi za nyumba inali hii nyumba Oria ndiye atakuja juu Oria kona pesa na Oria ataishi hapo. Wewe kama mwana Kisumu, wewe kama resident wa Kisumu, umepewa nyumba sikatai, lakini ukose pesa ya kulipa hiyo nyumba, utaishi hapo? Hakunanga business yenye mtu anafanya business akijua hii business naenda loss. Hakuna. Hata garage ukifungua, unafungua garage ukijua ya kwamba hii garage inaniletea mapato. Kama kuna magari yenye inatengenezwa kwa hii garage yako, utafunga kwa sababu unalipa ushuru. So William Samoei Ruto na Raila hawajapiga hesabu ya kusaidia wanakondele, hawajapiga hesabu ya kuempower my youth from Kondele ama Kisumu at large. Nao watu pia wangewaambia, nasikia wale watu walikuwa wamelipwa, hata kuna mtu eti alienda pale willingly walilipwa waende hapo. Inamaanisha Ruto na Raila wamekosa ground, wananchi wamechoka. Raila saa hii unafaa kuona, unafaa kufollow art ya watu wako. Watu wako wataki Ruto, mbona ulazimishe watu kufuata Ruto?